Mombasa is the second largest city of Kenya, which is located approximately 470 kilometers from the capital towards the coast. The city is known for its vibrant holiday resorts, which are aided by sand beaches and cool hotels. Outskirts of the city, at a distance of 3 kilometers towards Malindi town, lies the largest open-air market in Kenya, Kongowea Market. The market resides on a 12-acre land with business people from different parts of the country carrying out various activities. This market also contributes a sizable amount of revenue to the county government of Mombasa, as well as creating different job opportunities to various people. There are various products in the market which include fruits, vegetables, onions, clothes, shoes, and many more. To a normal customer who comes to buy products from this market, everything seems normal, but to these business people, they actually undergo hard situations. Wilson Mumo is a fruit vendor in this market whose business may not be as simple as you think, and he has this for us.
Kwa majina naitwa Wilson Mumo Rachel. Mimi ni mfanyabiashara wa hapa Kongowea. Hapa Kongowea tumekuwa na changamoto kubwa sana, sasa taka. Kukiwa na uchafu, customer huwa anapenda kununua bidhaa zenye anataka zikiwa mali safi, na kama amepata tumeweka tu kwa takataka, hata kama alikuwa na ile morality ya kununua, sasa anakataa.
His sentiments are echoed by Mr. Kirambo Alex, who sells tomatoes, and he feels that garbage reduces his sales, especially during the rainy season.
Okay, kwa majina ni Kirambo Alex. Mfanyabiashara Kongowea, soko kubwa Eastern Central Africa. Lakini kuna baadhi ya ugumu ambao huwaga tunapata kama wafanyabiashara kwa hili soko kwa muda mrefu. Kwanza kabisa soko mvua ikinyesha kwa wingi kama msimu huu ni wa mvua, taka huwaga hazitolewi on time.
Most sellers are forced to sell their goods in filthy environment, a situation that has attracted the attention of the onlookers.
Juzi ndio wale mnajionea matopeni, wanatandika viazi kwenye matope. Mmejionea sukuma inatandikwa kwenye matope, viazi na kwenye matope, tomato kwenye matope. Sasa kwa hivyo ndio hakuna MCA hapa, tujua ni MCA maana kuja kutetea, hatujua mna mbunge wetu anakuja kutetea, hatujua na gavana anakuja kutetea.
From a physical view of the market environment, it can be clearly seen that the waste management is a real problem. Right from the entrance of Gate B to the rest of the 10 stalls, all that welcomes you is a stench which is not conducive at all. Heaps of garbage can be seen all throughout, only for them to be pushed to a collective point in the evening. According to the market superintendent, who identified himself as Mr. Fred, he confesses that it has been hard managing the waste as the tractor which was supposed to be cleaning the market became costly to maintain. The report from the market authorities indicates that approximately 5 tons of garbage are produced per day. This is a very large quantity, whereby failure to collect just for a day will turn the market into a dump site with only 15 cleaners, making it hard for them to cover the whole market. The problems in this market don't end there. There comes another issue of market space and the parking facilities. Most of the business people complain that they have lost a lot with the wholesale buyers trying other alternatives that can guarantee their vehicles' safety.
But wale wanakuja na magari huwa wanachukua mingi, at least kama 100 pieces. But kukiwa na chafu, sasa narudi tu anasema wacha kagoje bidhaa ama kanunue bidhaa supermarket. Sasa anashindwa na kununua.
Limited space makes the traders to be packed close to each other, thus limiting the variety of products one can put on display.
Kwa mfano kuna kuwa na msukumano sana wa watu wa kuuza, nafasi hazitoshi. Tuliongeza nafasi pale lakini hazitoshi kabisa.
Hii soko sana sana watu wa matunda ni kama hawatambuliki vile. Sasa hata ukiangalia kwa mfano hapa tulipo ni mahali pa kuuzia sukuma na cabbages na kitunguu. Kitu kama matunda haitambuliki kabisa. Ndio maana hata ni kung'ang'ana, tunang'ang'ana tu at least ikuwe tumeuza. Sasa zingine tu mali yetu huwa inaharibika. Tunachukua mali ama unatumia mzigo kutoka Chabani na una spend long time. Kama ni matunda tu, matunda huwa inataka tu. Ukichukua leo, kesho uchukue ingine fresh. Ikilala tu hiyo imeharibika.
This has led to most of them demand for more permanent sheds which can accommodate them properly and run their businesses even during rainy seasons.
Mvua zikinyesha, hali ya anga ikiwa mbaya, so inabidi tunafunga mapema mapema, kufunga mapema pia makastoma hawaji, makastoma hawaji, so inabidi tunakaa huku sana yani. Naweza waambia zile shade za ndani huku waziongeze pia na huku nje, yani hii area iwe covered, business ifanyike 24 hours.
To the hawkers, they want their cries to be heard as they have not been given specific time for starting their business. This has seen them being harassed by the county inspectorate officers all the time they start their operations.
Ni serikali yetu at least ituonee huruma, itutetee, sababu saa zingine tunakuja kufungua kazi, mara wekeni chini, mara wekeni juu, mara ondokeni. Sasa hata tunashindwa hata shida ni gani ama ni nini huanga kinaendelea, sababu unakuja ukitarajia kutafuta unga, unakuta unaambiwa ah, si saa hii. Haya, ukija baadaye, ah, hapa bado. Sasa tunashindwa ni nini kinaendelea. Afadhali sasa tuambiwe at least kama tupewa masaa yale ambayo tutaruhusiwa tuwe tukifungua bila kusumbuliwa. Tuna masaa kamili ya kufungua biashara, sababu saa zingine ni tufungue asubuhi, tufunge mara saa 8, mara hakuna. Sasa hiyo ndio malalamishi yetu, ni kufunga na kufungua. Kama sasa ukiangalia wenzangu wote tumeambiwa tutandike chini, mara masaa haijafika. Ukiangalia kama mali ya mwenzangu pale, unaona ni kukanyangwa inakanyangwa. Sasa hata tunakanganyikiwa, tutafanyaje ama tutaendaje ama itakuwaje?
As the market serves a large population, drainage has also proved to be a stumbling block. The sellers in the market complain that poor drainage system in the market is the main reason to the pungent smell. This has affected the marketability of the products, where customers avoid such products as they view them to be unclean.
Hii mitaro ya nini ya kupita maji. Na sana sana kukinyesha, ile maji sasa kupita mitaro. Kwa mfano kama iko hapa, imesibwa na takataka. Maji ipiti, customer tu akija kuona hiyo. Wengine tu wanarudi.
Poor drainage system in the market. Mwanzo kama vile kuna channel system ya kusoa taka inachimbwa around the market, kwamba hiyo ina collect maji kwa njia moja ya kupeleka baharini, imeenda miaka 3. Hiyo ni wastage of money ambao huwa inachangiwa na common man. Sasa we should like actually to appeal to the entire management of the market or the county government kuangalia issue ya poor drainage system ambapo imeaffect hili soko kwa muda mrefu.
Poor drainage system affects access roads to the market during rainy seasons. Drivers have a hard time accessing the market and others refuse driving to the market, thus affecting the chain of distribution. Eunice is a wholesaler of bananas who gets affected during rainy seasons.
Wakati wa mvua magari kufikisha mzigo hapa imekuwa shida kubwa sana. Hata wengine walikuwa wanakataa, wakiambiwa lete mzigo hapa wanakataa sababu ya hii njia.
It's not a guarantee that all the people who do various businesses in this market get profits. Many of them end up acquiring much less than what they expected.
Mimi nafanya kazi ya kubeba. Saa ingine matajiri wanasema tuinue magunia kule dukani, alafu kiazi kianguka, mimi nachukua naweka mbili mbili mahali ambapo hiyo nitauza itakuwa kama marupurupu yangu. Manake huyo tajiri utamfanyia kazi na hawezi hata kukulipa. Atakulipa, yani atakuwa na kudharau, sababu atakuona wewe hauna mpango wote. Atakupatia kiwango kama cha 50 50 siku ya leo, wewe utafanya nini?
To the traders, imported products force them to lower their prices so as to remain in operation, hence incurring losses.
Most of these imported goods are usually cheap and of low quality.
Jina naitwa Cyrus Ngochi Ndhiga kutoka Tharaka Nithi, na nimekuja hapa Mombasa kwa sababu ya shida ndogo ndogo ya pesa, kujitafutia pesa, na wakati nimekuja hapa Mombasa nimeona ile biashara nzuri naweza fanya hapa ni ya kuuza hizi tomatoes. Hii biashara ya tomato saa ingine inakuanga bei rahisi na wakati mwingine inakuanga bei ghali, lakini hii tomato ya bei ghali huwa ni tomato ya Kenya, na hiyo tomato ya Kenya ndio inauzwa bei ghali, lakini kuna zile zingine zinakuja hapa kutoka Tanzania zinakuja kutuharibia soko ama inakuja kutuharibia biashara, kwa sababu Tanzania inakuja inauzwa bei rahisi na inauzwa bei ya chini kabisa, na hii ya tomato ya Kenya ikija inauzwa bei ghali. Maanake sanduku ya Kenya saa hii tunauziwa 3,000 na hiyo ya Tanzania inauzwa 1,000.
Due to high population in this market, social problems are not an exception, for example, insecurity. Robbers and conmen take advantage of this and they humiliate business people, especially in the morning hours.
Also insecurity surround the market, ambapo huwaga usubuhi watu wakija katika hili soko wakiingia kazini usubuhi, ambao ni wafanyabiashara, huwaga kuna vibaka wale huwaga wanatabiri watu usubuhi usubuhi. Kwa hiyo mimi naomba county government na entire security in the market wao wanakuwa kwamba wanaangalia vile wana channel mambo kwa njia nzuri.
The construction of the new market hall was expected to bring joy to the sellers, but their hope was shut down during allocation. The traders complain of biased strategies by the authorities involved in the process of allocation.
Huwaga katika soko hili kuna soko ambayo imejengwa actually ambayo ni ya ghorofa. Tuna maazimio watu kuingia, watu wakaingia ndani yake, wengine wameanza kutoka tena. Sasa kule kutoka huwaga ni misingi tuni ambayo watu wanapangwa kuingia pale, wanawekwa kwa njia ambayo huwaga haifai. Watu wengine wameingia ndani tena wakatoka. In particular section ya machungwa, maembe, we talk of fruits general, horticulture. Tungeomba management wao wana mipango kabambe ya kuangalia kwamba kitu wanachokipanga kitaingia kwa system nzuri. Sasa kwa hali kama zile, mimi naomba management ya county government, soko ambao kuna viranja, kuna wakubwa wa kila section, wao wanafanya mambo ambao ni ya msimamo mzuri. Tuseme section kama ya tomato, section ya machungwa, section ya ndizi, zote hizo zina viongozi wadogo wadogo ambao waga ni representative wanawakilisha wale wengine wote entire market, the entire county government. Sasa kwa hivyo mimi naomba wao wanakuwa kwamba wanahusishwa na wanakuja mpaka mashinani kuongea na kila mtu ambaye ni mfanyabiashara ndogo ndogo.
For those who have tasted the goodness of the hall, they pray that it gets completed earlier to attract customers, as it is clean, spacious, and has a conducive working environment. The traders wish the respective authorities should improve the state of the market infrastructure, that is, accessible roads, ample parking and working space. They also wish them to check on market security, proper sanitation, and a clear outline of market operation hours. In case the mentioned grievances are addressed, Kongowea will become a better market that everyone will wish to work and buy goods from. Dennis Barasa, The Spiral of Silence, Kongowea Market, Mombasa.